Anasema hi.
God have mercy upon us.
Ulisikia nyai cousin, ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin.
You shall no longer use bloodshed to negotiate yourselves into power.
Order.
No more bloodshed in this country to negotiate yourself.
Order, members. Order. Order, members.
Even though the debate, the motion is about police conduct, but he's made it political, but that is discretion. But is it in order for the leader of majority to now single a single community and talk of blood as if he's imputing that the Luo community have spilled blood, when it is actually the Luo community who are bearing the brunt of all violence in this country in every year? Could he please withdraw that statement?
We saw clearly that the demonstrators were throwing stones, meaning the people who shot them were the ones behind them, not the ones who are in front.
Okay. I have not seen any recorded death of stones. There is nobody who has been killed because of throwing stones. People have been killed because of bullets. Who owns bullets? Is it the public or the police?
The police must deal with all criminals, whether within the political circles or outside the political circles, Honorable Speaker.
Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme, sio binadamu hapa duniani. Mimi usifikirie ukitukana wabunge nitakwambia uache matusi. Nilisemea Rift Valley, respect is earned. It is never demanded through coercion, blackmail or insults. You earn your respect. If I am a national leader, I must earn the respect of other leaders. I should never insult other leaders, calling them tokonia na mambo kama hiyo. Sasa nikisema hiyo ndio naambiwa nikuje niseme hapa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Mutakubali huyu Mwiti aitwe Gakunia ama huyu Mumeru Mutune aitwe Komerera? Sasa Mumeru kama huyu Mutune akiitwa Komerera, hata anajua Komerera ni nini? Ama uite ukiita Rahim Kuda Gotome atajua ni nini? Ndio nimeuliza kwa heshima, please usitukane viongozi wengine, usidharau viongozi wengine, hata kama uko na ofisi kubwa namna gani. Tumeona wakubwa wengi. Tuna rais aliyetuita sisi ni takataka na ghasia za siasa. Leo hii yeye sio rais. Heshima ndio kitu ya muhimu. Una mobilize bloggers ati washinde kwa Facebook wakitutukana, endelea, lipa zaidi, but you shall not hide behind the veil of your community or ethnicity to advance your selfish parochial interest at the expense of the nation. We shall not allow you to do that. Kweli si kweli? Tukiuliza tuungane, ni tuungane, tuongee kwa sauti moja kwa minajili ya maendeleo ya Mlima Kenya. Lakini tunaambiwa hapa kwa Mlima Kenya ni lazima nyinyi wote viongozi ambaye mumechaguliwa munifuate mimi niwapeleke ninakotaka. Na mimi nimesema kama kiongozi wa Mlima Kenya na kama kiongozi wa wabunge, hawa wabunge mimi sitanyamaza wakiteswa hapa Mlima Kenya. Hawatateswa nikiwa mimi ndio kiongozi yao. Sitakubali wewe ukiwa kiongozi wa ngazi yeyote uambie huyu Daktari Mwiti na viongozi wengine ati wao ni Gakonia ama ni Komerera ama ni Kuda Agotume sababu amekataa kukufuata kwenda kwa dance usiku. Sitakubali hiyo mimi. Sasa nasikia sababu nimesema nikiwa Western, nimesema nikiwa Rift Valley, hatutaki siasa za kutugawanya kama watu wa Mlima Kenya. Naambiwa ati ile ninasemea Western na Rift Valley Nije nisemee hapa kwa mlima. Leo nilisema nimetoka Laikipia, iko Mlima Kenya. Niko hapa Meru, iko Mlima Kenya. Nitaenda Nyeri, iko Mlima Kenya. Nitaenda Murang'a, iko Mlima Kenya. Nitaenda kwetu Kiambu, iko Mlima Kenya. Na nitaambia watu wetu tusikubali siasa za kututenganisha na Wakenya wengine. When we are bestowed with that high honor to hold a position of respect, to hold a position of honor in a national office, if we truly believe that we hold offices that bestow on you the role of being a symbol of national unity, seek to unite the people of Kenya, not the people of Mount Kenya. If I am leader of majority in the Republic of Kenya, I am not leader of majority in Mount Kenya alone. I should seek to unite the people of Mount Kenya and seek to unite the people of Kenya. And I want to advise all our leaders, including our members of parliament in the National Assembly, because we are national leaders. If we are national leaders, please let us unite the people of Kenya. Hii mambo tunasema ya one man, one vote, one shilling, one man, one wife, 1 kilometer, one vote, si ni sawa? Tuseme, lakini tukumbuke sisi ndio viongozi leo. Nikisimama hapa niwaambie lazima tupate one man, one vote, one shilling. Sawa, nimesema. Alafu wewe utabadilisha formula. Formula ya one man, one vote, one shilling inabadilishiwa Senate. Ikitoka Senate wanakaa chini na commission inaitwa CRA, the Commission for Revenue Allocation. Hiyo commission iko kwa ofisi ya naibu wa rais, ni wa hapa Mlima Kenya, si ndio tumeambiwa? So ukitaka one man, one vote, one shilling, piga report kwa ofisi ya naibu wa rais, mwambie aite commission ya CRA watengeneze formula ya one man, one vote, one shilling ama 1 kilometer, one vote. Hiyo ikitoka hapo, peleka cabinet, si ndio? Kwa cabinet ya Kenya mumesikia tuko na watu wako ndani ya cabinet kutoka Mlima Kenya 10, 10 cabinet secretaries, 7 cabinet secretaries, attorney general, secretary to cabinet na wengine hapo. Zaidi ya hiyo, kiongozi wa bunge la kitaifa ni Kimani Ichung'wa kutoka Mlima. Speaker, deputy speaker wa Senate, mahali hiyo formula itaenda, anatoka Mlima, anaitwa Kithure. Let us be honest with each other, gentlemen and ladies. Tumeshika serikali miaka 2. Sijasikia wakati tumeingia kwa serikali tukisema sasa tuko na serikali, sio turudi kwa raia tuwachochee one man one vote one kilometer. Twende kwa ofisi ya serikali, we use the powers that we have been bestowed on us by the people of Kenya and the offices we have to make it a reality that one man, one vote, one shilling. But when we are confronted by our own personal challenges as the political class, we will now want to hide behind the veil of our ethnic communities. Hiyo siasa ya watu kujificha na kabila zao na maeneo walikotoka tuziache nyuma. Sisi tuangazie umoja wa taifa letu. Niguo andũ a Meru. Hatujachaguliwa vile rais alituambia siku ya madaraka kwa bunge la kijiji. Tumechaguliwa kwa bunge la kitaifa. Tupeleke maneno yetu ya kijiji kwa bunge la kitaifa, lakini tusiwe viongozi wa kitaifa ambao tutaingia kwa siasa ya kuwagawanya watu wa nchi yetu kwa misingi ya maeneo wanayotoka ama kwa misingi ya ukabila. And I must thank you, Mr. Speaker, sir, because you lead by example. Nimesikia tukiambiwa ati Wetangula akikutana na MCAs wa Western Kenya haambiwi ako na ukabila, lakini viongozi wa Mlima Kenya Wakiitisha umoja wa Mlima Kenya wanaambiwa ni ukabila. Let the truth be known today. When Speaker Wetangula meets with MCAs and other leaders from Western Kenya, he does not coerce leaders. He does not insult. He does not intimidate leaders and tell them that you must follow me. I am the kingmaker. I am the king of Western Kenya. He does not. He brings together the people of Western to pursue development and matters that are of interest to the people of Western Kenya. But we have a problem in Mount Kenya, na tusidanganyane. Tuko na shida. Sisi hatusemi tuungane kwa umoja wa watu wa Mount Kenya ili tutafutie wakulima wetu wa majani chai bei bora ya majani chai. Hatusemi tuungane ili tutafute bei bora ya kahawa ama ya maziwa ama tukamilishe barabara za Mau Mau na zinginezo kama hiyo ni ya Kanyakine kwenda Mitunguu kutoka Kionyo. Matusi na madharau hakuna kitu mahali itapeleka mtu, si ndio? Hiyo matusi na madharau ndio imekushukisha kutoka cheo kubwa ikakupeleka kuwa mtu wa kutangatanga hapa ukitukana watu all over. Hiyo tumeuliza hata hao wanawatukana, muache kutukana wabunge na viongozi wengine. Hawa viongozi hakuna mtu amejichagua, ni wananchi wamewachagua. Ukiwa
Kuhakikisha ati kuwa mimi nimezaliwa nikiwa mtoto wa single mother, like it's a very big deal. That is not only the qualification I sold to the people of Kiambaa. Na wakati utafika wataamua wao wenyewe watu wa Kiambaa, kati ya Kawanjiku na wale wengine wamekuwa wamechaguliwa, nani amefanya kazi.
Want to address the former Deputy President Honorable Rigathi Gachagua and just tell you, allow us to work for our people. Siasa ni mwaka ujao, tukutane kwa barabara. Ati tu mundu arakira agaturia ati ni mugathurira andu kaĩ mwathuragĩra ũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ mwathuragĩra kana nĩ mũndũ mwathuragĩra?
Najua nilisikia jana akisema ati, oh, alitaka kuniua. Wewe miaka yako hiyo yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee. Raila Odinga is a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta. Heshimu mali ya watu wengine. Sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta.
Sasa wacha nikwambie, ndio nimekuambia kwanza kusafisha jina, sina jina chafu. Walio na majina machafu wanajulikana Kenya hii. Wale wanao majina ambao majina yao ya katikati ni fujo, vurugu na umwagikaji wa damu wanajulikana, na ndio nimesema jina la katikati Raila Anarchy Violence Odinga. Huyo ndiye synonymous na violence, sio Kimani Ichung'wa, sio Rigathi Gachagua, sio Ndindi Nyoro, sio William Ruto. La pili, nilimshauri aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta Saturday iliyo, wacha hii Saturday, last Saturday but one, and I cautioned because I am a ground operative. I listen to what is on the ground. We cautioned Uhuru Kenyatta that our brother, you are losing hold of your people in the Mount Kenya region because you are not listening to them. When he was president, he refused to heed our advice. I cautioned him last Saturday but one. I told him the same, my message, and I addressed, if you listen to that clip, I was very particular. I addressed none other than Uhuru Kenyatta. And I said he's a sole and singular financier of this Azimio chaos, as the chairman of the Azimio Council.
And I told him, if you continue to orchestrate violence, violence has no end, it has no boundaries. You find it at your doorstep. Kenyans have questions about your leadership, about your family's wealth, from land to the Pandora Papers, to the looting that happened in the last 3 months of your regime as president. And I've told you part of the script is to ensure that this government ceases investigations on matters extrajudicial killings, crimes against humanity. 2 weeks ago when we had a presser here, I did remind our former president, remember my brother, you were just released by ICC on crimes against humanity the other day. Therefore, I know these things have caused jittery with them. They have gotten to a level of desperation that they have gotten to, and it is that desperation that you saw in the choreographed attacks at Northlands yesterday, at Spectre International, East Africa, whatever it's called, yesterday. Therefore, I will say this in conclusion. There is no excuse at all for anybody in this country to use violence as a means of settling scores. None whatsoever. There is no reason at all for anybody in this country to think they are above the law, that they can use anarchy to negotiate themselves into power. Uliza nikujibu nikiweza. Ushauri? Kama walipanga kujivamia, hayo ni masuala ya polisi kuchunguza. Kama Kimani Ichung'wa alihusika, mimi wanajua kwangu nyumbani hapa Kikuyu, wanajua ofisi yangu hapa, wanajua ofisi yangu Kikuyu. Mimi niko tayari to account for every minute of my time. I told you, remember, Raila Odinga last week alleged that myself, Ndindi Nyoro and Rigathi Gachagua were in Rigathi Gachagua's sijui which day last week, Tuesday of last week, planning violence. And I told the former prime minister, come on, Mr. Violence, talk to Alma Wairimu, my 3-year-old daughter, who I was with from the time I left the chamber to the time we slept together with her, because we slept at the same time. I might have sneaked out when my wife slept, but my daughter is my only alibi. And I told Odinga, please go speak to that 3-year-old. And you know children cannot lie. She will tell you, Alma will tell you, I was with daddy until we both slept, fell asleep on the couch, and we went to bed together. Then from there on, my wife can tell you I never left that bed. Imetosha, Baba Alma. Iko na wenyewe. La mwisho, kwa ndugu yangu aliyekuwa rais wetu, kama unataka kuheshimiwa, heshimu wengine. Heshimu mali ya watu wengine. Usipoheshimu mali ya watu wengine, sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Kwa hayo mengi, pole Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimwalike kiongozi wa
Nowadays, the president doesn't even pick my calls, doesn't even respond to my WhatsApp messages. He has even ordered Dennis to remove me from strategist WhatsApp group. But I don't care. By the way, do you know I was elected to serve the people of Kikuyu? I wasn't elected to please the president. He can replace me as leader of majority. I don't care. After all, I am a Kenyan citizen.
Tangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes, sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu tambo. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona? Mliwaona? Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani. Hawajui mtu wako Eldama Ravine 35% peke yao ndio wako na nguvu ya stima ama umeme kwa manyumba zao. Wale wako na umeme Nairobi 100%. Tumeweka milioni 50 in every constituency, na hapa Baringo County another 1 billion shillings ya kuhakikisha 100% connectivity ya stima Baringo County imefika. Lakini mtu wako na stima Nairobi hawezi elewa shida ya mtu wa Baringo, ataelewa kweli? Sasa jameni, watu wa Eldama Ravine, hiyo ndio mambo naambiwa niongozo wa Kenya tuseme no, ili mkulima wa ngano, mkulima wa mahindi, wa maharagwe, wa kahawa apate mbolea ya bei ya chini. Tumeweka hiyo bilioni 10 ya subsidized fertilizer, ndio wale wanao wanatuambia tukatae. Badala ya kuweka kodi ya magari, tukaweka pesa ya kumaliza barabara hizo. Umesikia Kiboreka akiwaambia kama hiyo amesema ya kutoka Poror, Timboroa, Poror inapitia Sirwa mpaka Ochi, si ndio? Inatuunganisha constituency tatu. Hizo barabara najua mliahidiwa kitambo, si ndio? Si Rais William Ruto akiwa deputy president aliwaahidi hiyo barabara? Wakati aliwaahidi, mnajua ile mashida tulipata ama mmesahau? Si mnajua ni mimi nilikuwa chairman wa budget. William Ruto kuahidi mabarabara, Uhuru Kenyatta naye na ile gang ya handshake wakasema msifanye hata moja ili watu wamchukie. Hizo barabara ndio rais ameweka pesa kwa hii budget kuhakikisha hiyo mipango yote inakamilika. Sasa jameni, ndio unasikia wale ambao walitegemea ati watafanya siasa na mkate, watafanya siasa na tax ya magari, watafanya siasa ati na kudanganya watu hata madawa ya kansa iko na kodi. Hao sasa ndio wanachochea Wakenya. Lakini la kushangaza, ukiangalia leo, mimi niko na Musalia Mudavadi hapa na Kiborek na Tandaza Sawa na Musa Sirma, si ndio? Ukiangalia wengine wako kwa hii serikali yetu wameandamana na wale wabunge wengine walikuwa wanapiga no, sababu wao walikuwa miongoni wa wale wachochezi, na hao wachochezi ndio pia walitaka wa blackmail Rais William Ruto ati awagawie pesa yao ya kibinafsi kwa maofisi yao, pesa ya refurbishment, pesa ya kununua mkeka, ati mkeka ya milioni 40. Sababu William Ruto amekataa, akakwambia wewe hakuna pesa ya umma itatumiwa kwa mambo ya kibinafsi. Unafikiria utaenda kukusanya wabunge wanne ati upigane na William Ruto? Mtakubali mtu achochea watu against William? Mtakubali? Ndio unaona wakituambia oh, tuungane sisi kama jamii moja ili tuweze kutishia William Ruto. Mimi nataka niwaambie, muungano sio muungano wa jamii moja. Muungano ni muungano wa Wakenya wote wa jamii zote za Kenya.